Famin haqqi lmaridh, katika haki za mgonjwa, ala ikhwanihi lmuslimina, kwa ndugu zake Waislamu, iyadatuhu, ni kutembelewa, wa idkhalu sururi alaihi, na kuingiza furaha kwa mgonjwa. Na ni kitu muhimu sana ndugu zangu, kutembelea wagonjwa. Si mtu anaumwa Muislamu mwenzenu, nendeni mkamuoni. Ile ziara katika haqul muslimu ala almuslim, minha i'adatu maridh, kumtembelea mgonjwa. Fa idha kana fi hali khatarihi, anapokuwa katika hali ya hatari. Hali ya hatari la shaka ni karibu na sakarati almauti, mambo yamekuwa magumu kila siku, hali inakuwa kuliko jana. Yudhakkaru biltaubati, atakumbushwa tauba. Kullahu falyatubu ila Allah, mwambie tu fanya tauba, rejea kwa Allah, fursa wakati huo. Wa qadhaa ad-duyun, atakumbushwa pia kulipa nini? Madeni. Mwambie bwana, kuna madeni, kama una nini unadaiwa lipa. Walwasia, akumbushwe pia atoe wasia, acha wasia bwana. La sayyama fima yajibu alayhi bayanuhu, hasa katika yale mambo ambayo lazima kubainishwa. Kuna mambo yanatakiwa yabainishwe. Wa yakunu dhalika bilutfi, lakini kwa lutfi, yani taratibu. Bwana vipi, yani unamhamisha taratibu, unampitisha taratibu taratibu, sio unampitisha ile kwa kuwa jini, taratibu. La yash'uru ma'ahu bil khawfi, asifike mahala akaona sasa kumbe nakufa. Mwambie tu, yani taratibu, mpitishe, mwambie ni sehemu ya ibada, vitu hivi. La yash'uru ma'ahu bil khawfi min dunuwi ajalihi, ya kwamba ajali karibu anakufa, yani muda wake umekaribia, anaondoka, asihisi hivyo. Wayataakadu ala almaridhi dhalika, na alihimize hilo kwa mgonjwa hilo. Wa an yakhruja min almadhalimi, amsisitize atoke katika madhalimi. Kama na dhulma alifanya arejeshe, na hata kama dhulma ya maneno, dhulma ya nini, arudishe. Na kama kuna mtu alimkosea, basi atume mtu kumwambia jamani, fulani anaomba msamaha. Falyakhruju min almadhalim sawa kana maaliyan au huquq min alhuquqi au al'irdh wa ma ila dhalika, yote anatakikana atoke. Wa yastaghfiru anil maasi, na pia afanye istighfar kwa maasi. Wa ay yuhsina dhannahu billahi ta'ala, ma min mu'min yamutu illa wa yuhsinu dhannahu billahi azza wa jalla, kama Rasuli anavyosema, asio mu'min yoyote katika mu'min ambaye hali yake anaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi awe na nia njema. Na dhannu billahi ni kudhani Allah atakusamehe, kuwa na rajaa kwamba inshallah Allah atanisamehe na mbele kwa khairi. Usiingie na hofu mpaka sasa ukafika sasa huku naelekea wapi? La, useme hivyo.